E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana kwa sasa hivi ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya mpaka Diamond Platnumz akaweza kufutiwa picha zake zote na Naseeb Junior, lakini pia akaweza kumunfollow. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuandika Team Zari waliweza kusema kwamba rumors is saying that Tanasha told the Papa to increase child support and give her same amount Zari received for Tiffah and Nillan. Yani kwamba hapa kitu ambacho kimekuwa kizungumziwa kwamba Tanasha alimwambia Diamond Platnumz aweze kumgaia mahitaji ya mtoto na aweze kumwongezea kama yale ambayo amekuwa akipewa Zari the Boss Lady. Lakini akaendelea kusema kwamba Papa told her that Zari has two kids and the life expenses is different between two countries, so he can't give her same amounts. Aliendelea kusema kwamba Zari ana watoto wawili, lakini pia mahitaji ama matumizi ya nchi yako tofauti, yani kule South Africa lakini pia na Kenya ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo asingeweza kufanya hivyo. Lakini akaendelea kusema she then went mad and told homie who told Mange to post it and roast Papa. Tanasha is now speaking to homie and Mange and they planning what to post to despite Zari and Papa. Yes, yani kama vile Tanasha sasa hivi anamwambia Mange aweze kuposti na aweze kufanya kila kitu kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kukataa, lakini akaweza kusema I heard Bibi wasn't impressed at all when Tanasha demanded for more money and he told Papa that if he continue having more babies mama, all his income will end up paying child support cause it seems they use kid as a means of income. Akaendelea kusema kwamba Tanasha amekuwa akitegemea kumtumia Naseeb Junior as a source ya kupata kipato chake, na kitu hicho hapo pia mpaka bibi yake ambaye ni Mama Dangote pia ameweza kukataa kutokana na swala hilo hapo ambalo Tanasha Donna Oketch amekuwa akilispread. Lakini aliendelea kusema kwamba so team Homie and team Tanasha are vowing not to vote for Papa for BET Awards, and the news of Papa not providing for NJ has reached Kenya, so they won't vote for him either. She did it right on time to make Papa give her money so that he clear his name. This is all here says, let's wait and see. Yes, na hapa nakuambia kabisa kwamba ameshasema kabisa hakuna kwenda kuvote tena kuweza kumpigia kura Diamond Platnumz kwa sababu ya BET, lakini pia hawataki kutumia tena jina la Naseeb Junior kama kigezo. Na mbea huyu hapa bwana Team Zari aliweza kusema kwamba haki I'm tired, kwamba kusema za kweli nimechoka na hawa young and beautiful baby mama, so every baby mama wants to be like a Zari jamani, yani kama vile kila mmoja anataka kuwa like a Zari. So unaweza kuona the way ambavyo moja kati ya vitu ambavyo vipo kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia na kwa Diamond Platnumz, hivyo ndivyo ambavyo imeweza kuanikwa. So I don't know what is going on, but let us wait and let us see what is going on. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana kwa sasa hivi ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya mpaka Diamond Platnumz akaweza kufutiwa picha zake zote na Naseeb Junior, lakini pia akaweza kumunfollow. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuandika Team Zari waliweza kusema kwamba rumors is saying that Tanasha told the Papa to increase child support and give her same amount Zari received for Tiffah and Nillan. Yani kwamba hapa kitu ambacho kimekuwa kizungumziwa kwamba Tanasha alimwambia Diamond Platnumz aweze kumgaia mahitaji ya mtoto na aweze kumwongezea kama yale ambayo amekuwa akipewa Zari the Boss Lady. Lakini akaendelea kusema kwamba Papa told her that Zari has two kids and the life expenses is different between two countries, so he can't give her same amounts. Aliendelea kusema kwamba Zari ana watoto wawili, lakini pia mahitaji ama matumizi ya nchi yako tofauti, yani kule South Africa lakini pia na Kenya ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo asingeweza kufanya hivyo. Lakini akaendelea kusema she then went mad and told homie who told Mange to post it and roast Papa. Tanasha is now speaking to homie and Mange and they planning what to post to despite Zari and Papa. Yes, yani kama vile Tanasha sasa hivi anamwambia Mange aweze kuposti na aweze kufanya kila kitu kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kukataa, lakini akaweza kusema I heard Bibi wasn't impressed at all when Tanasha demanded for more money and he told Papa that if he continue having more babies mama, all his income will end up paying child support cause it seems they use kid as a means of income. Akaendelea kusema kwamba Tanasha amekuwa akitegemea kumtumia Naseeb Junior as a source ya kupata kipato chake, na kitu hicho hapo pia mpaka bibi yake ambaye ni Mama Dangote pia ameweza kukataa kutokana na swala hilo hapo ambalo Tanasha Donna Oketch amekuwa akilispread. Lakini aliendelea kusema kwamba so team Homie and team Tanasha are vowing not to vote for Papa for BET Awards, and the news of Papa not providing for NJ has reached Kenya, so they won't vote for him either. She did it right on time to make Papa give her money so that he clear his name. This is all here says, let's wait and see. Yes, na hapa nakwambia kabisa kwamba ameshasema kabisa hakuna kwenda kuvote tena kuweza kumpigia kura Diamond Platnumz kwa sababu ya BET, lakini pia hawataki kutumia tena jina la Naseeb Junior kama kigezo. Na mbea huyu hapa bwana Team Zari aliweza kusema kwamba haki I'm tired, kwamba kusema za kweli nimechoka na hawa young and beautiful baby mama, so every baby mama wants to be like a Zari jamani, yani kama vile kila mmoja anataka kuwa like a Zari. So unaweza kuona the way ambavyo moja kati ya vitu ambavyo vipo kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia na kwa Diamond Platnumz, hivyo ndivyo ambavyo imeweza kuanikwa. So I don't know what is going on, but let us wait and let us see what is going on. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana kwa sasa hivi ni kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya mpaka Diamond Platnumz akaweza kufutiwa picha zake zote na Naseeb Junior, lakini pia akaweza kumunfollow. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuandika Team Zari aliweza kusema kwamba rumors is saying that Tanasha told the Papa to increase child support and give her same amount Zari received for Tiffah and Nillan. Yani kwamba hapa kitu ambacho kimekuwa kizungumziwa kwamba Tanasha alimwambia Diamond Platnumz aweze kumgaia mahitaji ya mtoto na aweze kumuongezea kama yale ambayo amekuwa akipewa Zari the Boss Lady. Lakini akaendelea kusema kwamba Papa told her that Zari has two kids and the life expenses is different between two countries, so he can't give her same amounts. Aliendelea kusema kwamba Zari ana watoto wawili, lakini pia mahitaji ama matumizi ya nchi yako tofauti, yani kule South Africa lakini pia na Kenya ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo asingeweza kufanya hivyo. Lakini akaendelea kusema she then went mad and told Homie who told Mange to post it and roast Papa. Tanasha is now speaking to Homie and Mange and they planning what to post to despite Zari and Papa. Yes, yani kama vile Tanasha sasa hivi anamwambia Mange aweze kuposti na aweze kufanya kila kitu kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kukataa, lakini akaweza kusema I heard Bibi wasn't impressed at all when Tanasha demanded for more money and he told Papa that if he continue having more babies mama, all his income will end up paying child support cause it seems they use kid as a means of income. Akaendelea kusema kwamba Tanasha amekuwa akitegemea kumtumia Naseeb Junior as a source ya kupata kipato chake, na kitu hicho hapo pia mpaka bibi yake ambaye ni Mama Dangote pia ameweza kukataa kutokana na swala hilo hapo ambalo Tanasha Donna Oketch amekuwa akilispread. Lakini aliendelea kusema kwamba so team Homie and team Tanasha are vowing not to vote for Papa for BET Awards, and the news of Papa not providing for NJ has reached Kenya, so they won't vote for him either. She did it right on time to make Papa give her money so that he clear his name. This is all here says, let's wait and see. Yes, na hapa nakwambia kabisa kwamba ameshasema kabisa hakuna kwenda Vote tena kuweza kumpigia kura Diamond Platnumz kwa sababu ya BET, lakini pia hawataki kutumia tena jina la Naseeb Junior kama kigezo. Na mbea huyu hapa bwana Team Zari anaweza kusema kwamba haki I'm tired, kwamba kusema za kweli nimechoka na hawa young and beautiful baby mama, so every baby mama wants to be like a Zari jamani, yani kama vile kila mmoja anataka kuwa like a Zari. So unaweza kuona the way ambavyo moja kati ya vitu ambavyo vipo kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia na kwa Diamond Platnumz, hivyo ndivyo ambavyo imeweza kuanikwa. So I don't know what is going on, but let us wait and let us see what is going on.